Bumula kaunti ya Bungoma anaugua ugonjwa usiojulikana huku uvimbe alionao ukiziba jicho lake moja. Kwa sasa mwanamke huyo, mama ya watoto wanne, anapitia wakati mgumu kuwalea wanawe.
Katika kijiji cha Tabalala, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, Nancy Wanyama mwenye umri wa miaka 32 anaeleza uvimbe huo ulianza baada ya jino kuuma na kisha ikamlazimu kupata usaidizi wa daktari aliyeling'oa jino hilo kabla yake kukumbwa na masaibu haya.
Na nikarudi mara ya pili, ndio wakatoa jino na wakafanyiwa operation. Na vile walifanya operation ya kwanza sikupona. Nikarudi tena nikakaa na nilikuwa naendelea kumeza dawa. Sasa vile iliendelea hivyo, kichwa inanikonga na siwezi kufanya kazi. Huwa nakaa tu sifanyi kazi na nilikuwa nalima ndio watoto wangu waende shule. Sasa vile iliendelea hivyo, nikapata tena usaidizi ingine, nikaenda Nairobi, St. Mary's Lang'ata, ndio nikafanyiwa tena operation ya pili na nikarudi tena, na hiyo ugonjwa hii kurudi nyuma, iliendelea tu hivyo mpaka wa leo. Ndio sasa kichwa inanikonga sana, jicho ndio hiyo imefura, sioni na silimi. Sasa nataka usaidizi, mwenye ako na roho mzuri wanisaidie, kwa sababu nashughulikia watoto wangu ili wasome.
Licha ya baadhi ya viongozi wa kisiasa kumtembelea na hata kuahidi kumsaidia, Nancy amesalia bila usaidizi wowote.
Alikuwako na hiyo shida ya ugonjwa kidogo, lakini kulingana na vile Mungu alikuwa amepanga, nikamkubali, nikamchukua, tukakuja naye, nikaishi na yeye.
Ningependa nichukue hii fursa kama kiongozi wa Kimaeti Ward ni wasii wasanii wenye wanaweza kuja watusaidie huyu mama hii maumivu anaendelea nayo. Sababu mimi nilitarajia wakati gavana alikuja katika kanisa la Katoliki Kimwanga mwaka jana, na akaambia waziri wake wa afya na chief officer kuwa wamshughulikie huyo mama mara moja. Wakaweza kumchukua wakamleta mpaka hospitali ya Bungoma, wakakata nyama kwa hiyo kidonda wakapeleka Eldoret. Baadaye wakamwambia rudi nyumbani, tutakuchukua ili tuweze kushughulikia. Tokea hapo mpaka wa leo hakuna mtu ameshughulika. Badala yake huwa anatumainisha dawa ya Panadol na mama anaendelea na maumivu. Hii si vyema kama viongozi, na tusianze kutumia nafasi kama hii kutafuta kura ndio tuanze kusema sasa tutamsaidia baada ya hii maumivu yote kwa mwaka mzima. Na si tu wale wasanii watakaojitokeza watusaidie huyu mama akipona, na tutasema shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Mama huyu wa watoto wanane anadokeza kuwa anahitaji shilingi 200,000 kufanyiwa upasuaji ili arejelee maisha yake ya kawaida. Nancy hajakata tamaa ya kusubiri mjalana atakayemsaidia kupata matibabu. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Naam, ni taarifa ya kuhuzunisha, samahani, na tunatumai kuwa Wasamaria wema wataweza kumpatia usaidizi mama huyo ambaye tayari amesema imekuwa shida kuwalea wanawe. Na wakati wa spoti ambapo nitakuwa nampisha mwenzangu Robert Chacha aweze kutuletea yaliyojiri kwenye meza ya spoti.
Safi kabisa. Kumbuka kwamba bajeti ya mwaka wa 2019 mwaka 2020 kima cha shilingi bilioni 14 kilitengwa kwa ajili ya michezo, huku kima cha shilingi bilioni 5.3 zikitengwa kwa Wizara ya Michezo pamoja na makavazi. Je, msimu huu tutapatiwa pesa kiasi gani? Hayo ni baadaye baadaye mwendo wa saa 1, lakini kwa taarifa zetu za mashinani, haswa taarifa zetu za spoti, nimekuandalia mengi, lakini kwa sasa tupate kitambulisho.
Fight through the streets of
Naam, waziri wa michezo Amina Mohamed ametoa onyo kwa mashirikisho ya michezo humu nchini kutokana na uozo uliopo.